Na mkurugenzi Mheshimiwa Kiongozi, mbio maalum za Mwenge wa Uhuru, lengo la mradi huu ni kuboresha mazingira ya kuishi kwa watumishi wa halmashauri, ikiwa ni pamoja na kupunguza gharama za kulipa posho ya nyumba ya kila mwezi kwa viongozi wa halmashauri. Mradi huu umejengwa kwa gharama ya Tanzania shilingi milioni 297,368,705.37, ikiwa ni ujenzi wa nyumba na uzio fence. Mradi huu umejengwa kutumia force account na fundi mkuu wa mradi huu alikuwa ndugu Henry Alphonse Kiwili na kusimamiwa na mhandisi ambaye tulimwazima kutoka wakala wa barabara mjini na vijijini TARURA, mhandisi Amos Agustino. Mradi huu umetekelezwa kwa mfumo wa force account, ikiwa ni pamoja na kuunda kamati tatu za usimamizi ambazo ni kamati ya ujenzi, kamati ya manunuzi na kamati ya mapokezi na ukaguzi. Ujenzi wa nyumba hii umekamilika kwa asilimia 100, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa uzio. Aidha, kutokana na usimamizi mzuri wa fedha tuliweza kujenga nyumba ya ghorofa moja na uzio, kwa sababu fedha tulizopewa zilikuwa ni za ujenzi wa nyumba ghorofa moja tu bila fence.
Nyumba hii ambayo ni nyumba ya mkurugenzi kama tulivyosikia kwenye taarifa, ambayo imegharimu milioni 297 mpaka kukamilika kwake, na imekamilika na imeshaanza kutumika. Tumekagua nyumba, lakini pia tumekagua na nyaraka kuona ni namna gani ile fedha imetumiwa na kuangalia thamani ya nyumba yenyewe kama inaendana na fedha iliyotumika kujenga nyumba hii. Lakini kwa ujumla usimamiaji wa ujenzi wa nyumba hii umefanyika vizuri na Mwenge wa Uhuru unazindua nyumba hii.